Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaykum. Huyu amenitambulisha mimi niliwahi kuwa mwalimu. Tabia sisi walimu hatupendi wanafunzi wakiwa darasani wapige. Hasa mimi mwalimu na walimu na kwa vibe ya Tigo Fiesta. Leo mimi nawaruhusu mpige kelele. Yaani leo tunapiga kelele hapo hatuchapi. Sema msipige kelele kuanzia Jumatatu, au sio? Nafurahi sana kuwepo hapa, lakini nimewekwa mwisho kwa sababu mimi natakiwa nije kusema kwamba yafanyeni kazi mlioambiwa na kaka zenu pamoja na dada zenu. Mwalimu alikuja kunitambulisha kabla sijaongea chochote, akasema St. Christina ina maendeleo mazuri sana, wasanii wengi wamekuja, sijaona mtu ambaye amewachallenge hapa. Mimi nataka mwanafunzi mmoja mjanja aje hapa tuone kwamba St. Christina kweli yaliyomo yamo. Wewe acha tu. Safi. Na mwisho siku.
Safi.
Naitwa nani?
Omar.
Kibao cha kukunia nazi kinaitwa kibao cha mbuzi. Kwa nini hakikuitwa kibao cha ng'ombe, cha mbwa, cha ndege? Kwa nini kinaitwa kibao cha mbuzi?
Kwa sababu chenyewe kimekaa kama picha ya mbuzi.
Unamdanganya kwa hiyo. Kimekaa kama picha ya mbuzi, ndio maana ikaitwa hivyo. Asema nichagulie rafiki yako ambaye unahisi atapatia hili swali. Anaitwa nani? Irene. Irene wapi? Bwana tatu. Umesikia swali langu? Hebu tusaidie majibu.
Kwa sababu ukiwa unakuna sauti inayotoka inatoka kama mlio wa mbuzi.
Ukikuna nazi inalia kama mbuzi. Hapana kweli. Nani wa mwisho bwana msaidie? Hapana basi. Sema sijatembea na hela. Basi wewe pata nakupa 5,000. Shika kabisa. Ukikosa unarudishiwa. Kwa nini kimeitwa kibao cha mbuzi na sio cha ng'ombe, mbwa?
Kinaitwa kibao cha mbuzi kwa sababu yule mbuzi ukimgeuza, yani mfano hapa ukamgeuza akakaa hivi, umeona? Kwa hiyo yule mbuzi umeona akigeuka,
Yule mbuzi sasa. Okay.
yule mbuzi akigeuka kile kichwa kinakuwa juu, hapo anakuwa na meno. Kwa hiyo yale meno tunakwangulia nini? Nazi. Alafu miguu pale katikati tunakaa. Kwa hiyo ndio maana kikaitwa kibao cha mbuzi.
Yaani wewe unaonekana ukipata C unaweza ukamshawishi mwalimu akakuwekea B. Unaongea sana lakini sio kweli. Basi kama mjibu mimi na watoto zangu sasa. Okay, unahisi msanii gani hapa anaweza akatoa hilo jibu? Wewe unasemaje? Nikopeni kwa ajili kabisa, wewe unasemaje? Wewe ndo maliza.
Inaitwa sakafu. Tunakisomea kwanza, ngoja. Yule mwanafunzi kutoka na 5,000 yangu. Nasema mtampataje hapa? Basi baki nayo. Tumie Tigo Pesa 3,000 baki na buku mbili. Wewe unaitwa nani hapa? Chege. Wewe unajibu.
Inakuwaje? Kwani mmeshindwa? Jibu hili hapa. Bwana, walimu wamekataza kelele, lakini kwa niaba ya Roma naomba mpige kelele tena. Bwana, nitawajibia kwa niaba ya wasanii kwa sababu hata hilo swali nilimuuliza Roma, alafu yeye akanipa jibu sahihi na yeye akalileta. Kibao cha mbuzi ni rahisi sana. Kibao ndo kile kifaa, chambuzi ni kitendo cha kuchambua. Kwa hiyo kwa sababu kinachambua ndo maana kinaitwa kibao cha mbuzi. Asanteni sana.
Akiwa anamaanisha kwamba kinachambua nazi pamoja na ule uchambuaji. Kwa hiyo neno chambuzi ni kitendo cha kuchambua. Nina mashaka kama kweli kuna division. Hatutakesha hapa. Unataka nini? Okay.
Jamani, hivi kweli tunachambua?
Uchambuaji. Bwana, mimi nimezaliwa Tanga, Bombo hospitali, nikasoma shule ya msingi Bombo mpaka darasa la 7, nikafaulu, nikachaguliwa kujiunga na shule inaitwa Usagara Sekondari. Nikasoma form 1 hadi form 4, nikachaguliwa tena, nimefaulu pia kama vidaza. Nikaenda Moshi, shule inaitwa Old Moshi. Kule nilisoma miezi mitatu, mnajua mambo yangu, nikafukuzwa. Nikarudi Tanga nikamaliza tena advance pale Usagara, na mimi nilisoma PCM. Wa PCM naona mambo haya. Lakini safari yangu imekuishia hapo. Baada ya pale mimi nikawa mwalimu wa shule ya sekondari na nilikuwa nafundisha mathematics pamoja na chemistry. Kwa hiyo mara nyingi kwenye maongezi yangu huyu binti mimi nataka muheshimu, mukumbatie, kwa sababu huo ndio unawapa nyinyi mafanikio. Nitawapa stori moja ambayo hata hawa hawajui. Kwa wakati mimi niko Usagara, St. Christina, yani ilikuwa ndio shule noma Tanga. Hapo mimi nilikuwa na kademu hapa. Sasa ikawa ukaona ni issue, unajua ile kwa mwezi mara moja. Kwa hata siku ukiona unajaribu kumaliza kila kitu ili kwa sababu unajua utamuona tena. Lakini ni moja ya shule ambayo mpaka leo nimeona sisi tumepita Sumbawanga, Morogoro, Songea na Mtwara, hakuna kipepeo tulienda tukakuta kuna wanawake wazuri kama hapa. Wewe unapiga kelele wewe mzuri. Yaani wale bosi wazuri ndio wanashangiliaga sana. Nimependa, nimemwona mtoto wa dada yangu Zuena, lakini exclusive ambayo nina hapa, si kwamba walimu wanafahamu. Kwenye story yangu mimi na mtoto wangu hapa. Anasoma hapa hapa St. Christina. Sina uhakika kama yupo. Anaitwa Lisa. Lisa yuko wapi? Yupo. Feti yuko wapi? Huyu hapa. Huyu ni mtoto wangu kabisa mimi. Njoo hapa tupige picha pamoja. Bwana wasanii wenzangu, achaneni na Ivani. Huyu alitangulia, huyu ni mwanangu kabisa. Yani hiyo ni exclusive na hapa. Sipambani tena tupige picha. Basi hapo na nyinyi mnatamani tutapiga. Smile basi.
Ni kweli kabisa. Ume mtoto wangu anaitwa Feti ama Lisa. Huyo ni mwanangu kabisa. Mengine tutachati kwenye grupu. Bwana kakae, tutaongea sana. Wewe muone mtoto wangu kabisa. Akiwa na maendeleo mabaya ama na wote bwana, mimi najua tutawasiliana vipi na nyinyi. Hatuna muda mwingi sana. Naomba myafanyie kazi haya. Sitaki kuongea chini. Nataka mfanyie kazi haya ambayo kaka zenu na dada zenu wameweza kuambia. Mimi ninachokifanya kama Roma, najua yote naweza. Nikirudi nyumbani mimi nafunga na kusali kuwaombea mfanikishe ndoto. Lakini kwa kuangalia hapa hapa na hapa, nataka nijue kitu kimoja. Huku ama kule.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.